Masaa machache baada ya kifo chako, kabla mwili wako hujafunikwa futi 6 chini ya ardhi, chakula cha waombolezaji kitakuwa tayari kimeshakwiva. Ndiyo, haijalishi kama ulikufa kwa njaa, sisi tutashiba ipasavyo. Wale wa mbele kwenye turubai, vinywa vyao vitabeba kila sifa inayokuhusu. Kwa sauti ya huzuni watalaani kifo chako. Si wapo kivulini bwana. Kumbuka, hizi ni sifa utakazopewa nyakati usizoweza kusema asante. Haya ni maua usiyoweza kuyanusa. Alafu kuna kina sisi huku nyuma, wajuaji sana. Sisi ndo tunajua ugonjwa uliokuua zaidi ya daktari na ndugu zako. Sisi ndo tunajua utapeli wako kuliko serikali inayokuongoza na roho mbaya yako zaidi ya malaika unaowaamini. Tukiacha kukuongelea kuhusu kilichokuua, tutaweka genge kwa ajili ya mpira na mambo ya Instagram. Kisha tutarudi kwenye mada ya msingi, kwa nini ulikuwa unajidai wakati kwenu maisha magumu tu? Ya nini sasa? Namba yako ya simu tutaifuta. Mtandaoni tutakuwa unfollow. Kisha mbele ya kaburi lako tutarudia ile kauli ya kinafiki, kimwili umeondoka ila nafsi itatembea na sisi milele. Ile picha yako nzuri ya location tutaitumia kuombea mchango wa rambirambi. Vinywa vya wasiokufahamu vitapaza sauti ya maskini alikuwa mzuri jamani. Ile picha mbaya tutaposti na caption za mbele yako nyuma yetu. Comment zitakuwa nyingi hadi zile za matangazo ya biashara ya nguvu za kiume zilizofungiwa. Sisi hatushindwi wewe. Risala yako tutaisoma kwa kuangalia ukali wa jua au wingi wa mvua. Kama dalili si shwari, tutaisoma kwa kurukaruka tena kwa haraka sana. Kwani wewe ndio unaisikiliza au sisi? Watakaoelewa na waelewe, wasioelewa potelea mbali. Kwani tutajibia nekta? Si tunawahi kukuzika bwana? Kilio cha mpenzi wako kuwa ataishi vipi bila wewe kinaweza kupata majibu pale pale msibani kwa yeye kupata bibi mpya. Kwenye ile grupu la WhatsApp ambalo wewe ulikuwa admini, tutapunguza kuchati pale tutakaposikia maiti yako inahitaji mchango ili isafirishwe kwenu kazikwe kijijini. Watachanga wachache, wengi tutasema rambirambi haikusanywi hadharani kwa kuweka kiasi cha aliyetoa, eti itasababisha matabaka. Sisi wa ajabu sana, maana hata sirini hatutachanga vile vile. Yule rafiki yako mliokuwa mnafarijiana pale mapenzi yanapoumiza atakuja kwa kuchelewa kwa sababu ya kumsubiri mpenzi wake mpya ili amsindikize msibani. Atakuja kwa ajili ya tension, eti mmependezana, na kwa sababu kawaka sana na pamba zake kali, chepe hatogusa. Sasa unataka achafuke wakati baada ya tukio la kukufukia wewe atakwenda na bebi wake mpya kujiliwaza kwenye loji ya gharama usiyoijua iliyojificha pale mtaani kwenu? Wewe umekufa, tangulia. Yeye ataonyeshwa kwa kupumzika na bodaboda wako. Machozi ya kweli watalia wazazi wako na wachache wanaokupenda kweli. Sisi tutakuwa busy na simu zetu kuangalia alichoposti Mange kwenye app yake ya Connection. Kwani hujui kama tulihudhuria msibani ili kuepuka vijineno vya majirani? Kwa nini hatukuja? Vinginevyo usingetuona. Maisha ni yako, mazishi ni yetu, na sisi ndio binadamu. Acha kiburi, ishi na watu vizuri.